Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Asante sana.
Labda pambano lako ilikuwaje?
Pambano langu lilikuwa kama ulivyoona, pambano lilikuwa ni gumu. Kwa hiyo watu wengi walitegemea kwamba nitampiga knockout. Lakini kutokana na mimi mwenyewe kwa naumwa umwa mwalimu wangu akasema atacheza, kama atacheza, lakini nashukuru Mungu nimescore fresh, nimemaliza. Na nilitegemea kwamba nitampiga KO, lakini ni mzuri sana. Najua kabisa kila mechi ninazocheza sasa hivi nakutana na mechi ngumu. Kwa hiyo inanipa challenge mwenyewe kabisa na kutumia akili nyingi sana mpaka kuscore na kushinda.
Labda ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbulia kwanza ilikuwa nyuma, nilikuwa na malaria, kwa malaria kali nikamata siku ya mwisho. Kwa hiyo nimekaa kama siku tatu siku nne ndio imenikata. Kwa hiyo ikabidi nifanye balance weight ndio nipigane leo.
Kwa hiyo bila hivyo angeondoka na KO.
Ya, lazima ningepiga mapema kwa sababu nilistop mazoezi karibia wiki moja kwa sababu ya kuumwa.
Labda yeye upinzani wake ulikuwaje kwake?
Na bondia ni mzuri. Bondia ni mzuri, tunaanza nimeona kwa sababu bondia ni mzuri, bondia ana nguvu, lakini tumepishana akili kwa sababu nimekuwa nina akili nyingi kuliko yeye. Mimi nimetumia akili kwa sababu ningekuwa sina akili pale lazima angenipiga mapema. Kwa sababu ana ngumi nzito na ana target. Lakini kwa sababu mimi mwenyewe nina akili nyingi ikawa nampoteza target zake za kupiga na kuscore fresh.
Na labda kempu umefanya mazoezi nanili Tanga na Dar es Salaam, labda kempu hizo zilikuwaje?
Tulikuwa na mwalimu wangu Master Kinyogoli pamoja na Captain Ugwa, tulikuwa na Salimu Mtango, tulikuwa na Ramadhani Migwede. Tumeenda Tanga, tumerudi hapa katika kambi. Kwa hiyo master yangu, kwa hiyo tumefanya vizuri yani. Tumeenda sehemu mbili, tumefanya Dar es Salaam na Tanga. Kwa hiyo tunashukuru pia watu wa Tanga, pia tunashukuru watu wa Dar es Salaam mabondia kwamba tuko pamoja, wananisupport bondia mwenzao. Niko nao pamoja sana, nawapenda, tuendelee kupendana ili tushikamane.
Aina ya mazoezi uliokuwa unafanya ni mazoezi gani?
Mazoezi ni tofauti tofauti, ni siri yetu ambayo tuko na mwalimu kwamba hiyo ni siri ya kambi. Yeah.
Ba, aha.
Ana vile ya.
Baada ya ushindi huu labda bondia gani ambaye unamtaka kwa sasa hivi?
Mimi sasa bondia mimi yote, mimi siangalia kwa sababu mimi ni bingwa. Kwa hiyo wao wanataka wao. Kwa hiyo mimi kitanitia bondia yote nicheze naye. Lakini sasa hivi nataka nicheze WBC, WBO, kwa nicheze mabingwa mikubwa nataka nicheze kwa hiyo. Yeah.
Na waandaaji Jackson Group unawazungumziaje?
Na
Waandaaji wa pambano hili.
wataji pande wako vizuri, Jackson Group wamejitahidi kuandaa kwa hiyo na pia wakishirikiana na AZAMTV. Yaani wanaandaa mapambano mpaka watu tunafurahi. Tunakuwa kabisa kama mechi kama hizi zilikuwa tunacheza Ulaya, sio Tanzania. Sababu unakuta mechi ukumbi mzuri umependeza, yani mtu hata ukiingia mtu hakuna fujo. Sio kama kume nyingine hakuna fujo, yani kumetulia. Yeah.
Labda Watanzania wote hapa umewawakilisha Watanzania, labda Watanzania wao wanavyokupa support, na wewe una neno gani kwao?
Kwamba pia napenda kuwashukuru kwanza watu ambao wananisaidia katika mazoezi, wakiwepo Just Fit na vile vile akiwepo na nani Ibrahim Ajibu Magomeni Ice Cream, na vile vile akiwepo Dula Abdu Madula, akiwepo na vile na Brofalaji, akiwepo na Kasimu, kwamba wananisaidia fresh na Watanzania wote kwa ujumla, wenyewe siwezi kutaja wote. Vile vile napenda kumshukuru pia waziri wangu wa Tabata kwamba yuko pamoja na mimi ikiwa nikipata fight anisimamia kwa hili na lile. Kwa hiyo waendelee kuwa na moyo huo, na kama kuna wengine vile vile wapende kujitokeza, kwa sababu mchezo wa boxing ni kama tunajitegemea wenyewe. Umeona? Kwa hiyo hatuwezi kujikimu wenyewe. Kwa vile napenda hata kama ningepata wadhamini, hata kama wote ni wadhamini, kwamba mradi nipate kufanya vizuri zaidi. Hakika nitafanya vizuri zaidi.
Okay, asante sana.
Tuko pamoja.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.